Bana, Tanzania imepokea habari mbaya. Moja kati ya mtu ambaye aliwahi kushika vichwa vya habari kwenye TV zote na kwenye magazeti yote maarufu kama Dr. Shika, jana alifariki dunia majira ya usiku kama saa 3 hivi, ndipo taarifa za kifo chake zilianza kusambaa kupitia Instagram na vyombo vya habari TV zikaanza kutangaza kuhusiana na kifo cha Dr. Shika almaarufu zaidi kama 900 itapendeza zaidi. Baada ya Dr. Shika kujizolea umaarufu hapa Tanzania, alipata deals tofauti tofauti kama Parmachi tuliweza kumuona, pia aliweza kuwa pia kwenye video tofauti tofauti. Moja kati ya video ambayo ilikuwa ya Roma featuring Stamina, Dr. Shika aliapia humo na alifanya vizuri sana. Baada ya muda kidogo kupita, hali yake ilianza kubadilika. Alianza kuugua taratibu taratibu, na taarifa pia zilisambaa kwa umma kuwa Dr. Shika anaumwa. Mara kwanza alilazwa katika hospitali ya Muhimbili. Matibabu yakaendelea kila siku, hali ikawa inazidi kuwa mbaya, lakini pia Mungu akawa anasaidia, akawa anarecover, hali inakuwa nzuri. Ilienda hivyo na hatimaye akaamua kuhamishiwa sehemu moja ambapo panaitwa Nyanguge huko Mwanza, ambapo umauti umemfika akiwa huko. Dr. Shika, tatizo kubwa ambalo lilikuwa linamsumbua au maradhi aliyokuwa akimuendesha ilikuwa ni kufeli kwa figo. Kuna baadhi ya picha zilisambasambaa Dr. Shika, sura imevimba, mwili umevimba kwa sababu figo moja lilikuwa halifanyi kazi. Na kitu ambacho kilipelekea kumletea matatizo mara kadhaa na kupelekwa hospitalini. Mpaka kufikia jana majira ya saa 3 hivi na unusu, Dr. Shika alikuwa alishatutoka kwenye uso wa dunia. Dr. Shika tutamkumbuka vipi? Tutamkumbuka kama mmoja kati ya mzee ambaye aliwahi kuwapa furaha wa Tanzania, lakini pia tutamkumbuka kwa maneno yake ya busara, vituko vyake. Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi. Amen. Sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea.
DX Cross.